Tukiangazia riadha ni kwamba mamia wanariadha waliohudhuria kongamano la riadha katika kaunti ya Kisii wamelalamikia kuwepo kwa makocha bandia ambao wamechangia pakubwa kuwepo kwa matokeo duni. Aliyekuwa mshindi wa nishani ya fedha kwenye michezo ya Olimpiki katika mbio za mita 5,000 Isabella Ochichi alipendekeza wanariadha zaidi wafanyiwe mafunzo katika matawi yote ya shirikisho la riadha humu nchini ili kuongeza idadi ya makocha. Isabella pia aliwashauri wanariadha kuwa waangalifu ili kuepuka mtego wa makocha bandia. Justin Mogire ambaye ni mwanariadha wa mbio za marathoni alipendekeza kuwa wanariadha waliostaafu wanapaswa kupewa fursa ya kuwa makocha. Aidha, kocha mkuu wa timu ya taifa Julius Kirwa alisisitiza kuwa atajitolea vilivyo kuhakikisha kuwa hakuna makocha bandia katika riadha.
We will in the coming days see temperatures just beginning to edge upwards again, so you can see that process underway in Riyadh, and a chance of seeing some rain, the longer forecast in Kuwait.
Are. Go to their areas, put them together and listen to them.
Tuko na mambo mengi sana ambayo hatuwezi tukasuluhisha tukiwa na wanaume. So mimi kama mwanamke nikiwa na wale wanariadha wachanga ambao pia ni wanawake, we are more free. Sio vile nitakapokuambia. Kuna maneno ambayo sitacha mbele zako, lakini nikipatana na mwanamke mwenzangu tunaweza ongea.